Mimi na mheshimu tu bure tu yani, kwamba kwenye mshamba malaya yule mchawi.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. Bana, inahitaji support yenu tu.
Karibu mzakazi.
Bwana tajiri.
Karibu bwana. Karibu mwanangu.
Wa mwanangu
Sogea kwa hapa. Ah, wewe sio tunazungumza.
Karibu, karibu tajiri, karibu.
Sikia bwana, tunazungumza tu mwanangu. Tunazungumza.
Sisi wote watu wa kiume tajiri, kwani kushida ni nini?
Ah, so wa kiume shehe.
Njoo basi kwanza tukae hapa tuzungumze.
Sijaelekezwa mambo haya, nashangaa kamera nini, sielewi.
Kwa hiyo tukwambia kwamba kuna issue moja ya kushoot kwamba leo njoo tuongee.
Tuzungumza, Maswala hapo kama nilivyokuambia tuzungumze kwanza. Si namba simtugea wife hapa.
Wife ndo kakupa mchongo.
Tukae tuzungumze basi kwanza.
Yaani mwanangu ni mpaka mpenzi afu mnaniita mwanangu afu ile kama ume surprise.
Yaani wife wako ndo kakupa mchongo, lazima mume wangu mimi anaweza kufanya mambo ya design, ngoja njoo tuongee.
Njoo tuzungumze Njoo tuyajenge kwanza mwanangu.
Haina noma hiyo.
Alafu mwanangu na hii somo la kwanza kukutana au sio?
Kibaharia eh, somo la kwanza.
Somo la kwanza eh. Mimi nikajua umesahau. Kwa tunaendelea kukutana mwanangu, maisha si kama yanazunguka au sio bwana?
Nyama.
Ya, tunakutana kwenye mambo tofauti tofauti. Mshikaji tushakutana baadhi ya maeneo nahisi. Kwa sababu mwanaharakati, si unajua?
Ah.
Mwanangu bwana, sisi kwanza tunashukuru. Ya, tunashukuru ume respect umefika au sio bwana? Ya, tunashukuru kwa hilo. Na imani kwa sababu umeweza kufika mpaka hapa. Kwa hiyo na imani kila kitu kitakaa sawa, kwamba hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika.
Aha.
Sijaelewa kwa sawa kivipi?
Yaani kuna mazingira nataka kidogo tuzungumze. Tujadili, lengo ni kujenga. Umeona bwana? Lengo ni kujenga kwamba tuupate mwafaka, tujue jambo tunalimaliza vipi. Huyu bibi nadhani ni mke wako na unamfahamu, si ndio?
Hiyo inafahamika, na maana nimefika hapa, yani nimefika hapa ile nimemuona nimeshtuka, yani wai, yani yuko hapa, alafu umesema tunakuja kuongea mchongo, yani sijielewa hapo kafika nini hapo.
Sasa ndio maana ningekupigia simu direct wewe usingekuja. Umeona bwana? Leo ningekupigia simu direct mwanangu bwana, kuna jambo moja mbili tatu usingekuja. Sasa mimi nauliza kwa haina shida.
Issue ni simple tu.
Umeona? Na lengo ni kujenga kama nilivyosema kwa faida ya kwako wewe na familia yako. Sasa kama kweli wewe ni unataka kujenga familia na huyu dada hapa, kwa mimi sidhani kama utaona hiki ni kitu cha ajabu kuja kukuita kuja kuzungumza jambo ambalo linahusu familia yako. Umeona? Kwa sababu tupo kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa.
Sasa mimi ndo maana nikasema hapo mimi nieleweshe kujenga nini, yani sijaelewa.
Sasa so lazima liko hivi. Sisi bidada ametutafuta hapa. Umeona, ametutafuta na ana situation ambayo yeye inamuumiza sana.
Yaani kwamba tuulize kwamba wewe brother samani, wewe uko sawa na mkeo labda? Wewe unavyoona wewe uko sawa na kwenye mahusiano yako na mkeo?
Yaani kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho kinawafanya nyinyi msiende tofauti kwenye mazingira yenu?
Ah, unajua nini? Yaani mimi na mampenzi hapo sina shida naye.
Kwa hiyo hamna shida.
Ya, sina shida naye. Ila shida ilikuwa mtu mmoja tu. Umeona? Na nishamwambiaga toka muda mrefu sana. Hakutaka kunielewa, kana labda mimi muongo, labda mimi ni kijana mwenye tabia za ovyo labda. Sio, unanielewa?
Ndio.
Akawa mbishi. Umeona? Nikanabidi tu mimi nitoke pale niende kutafuta sehemu nyingine nikae mwenyewe. Eh, niende kufanya mitikasi yangu nakaa mwenyewe hivyo, sitaki kurudi tena pale. Yaani issue niliyopo mamake huyu ndo jao yani.
Mama afanya hakutaki, mama yako kafanyaje?
Sasa
Sasa jao, yani mamake jao kivipi yani? Sasa so lazima ujue liko hivi, ngoja nikwambie kitu. Unasikia? Sisi kuna hapo umeanza vizuri hapo kwa mama yake huyo. Na hilo ndio swala ambalo limetufanya sisi tukutane na bidada hapo. Umeona? Sisi kuna mazingira ametuelekeza. Nasoma kwamba sijui naweza nikamwambia tu ama sijui dada anaweza akasema vizuri zaidi.
Yani bora tu unyooshe sababu hapa unaona ndio ana
Ehe, sasa so lazima liko hivi. Bidada ameshika simu ya mama yake. Amekuta wewe umemchatisha mama yake na zile message zilikuwa zinaashiria wewe kumtaka mama yako mkwe.
Na sio kumtaka, tukimtaka kimapenzi.
Kimapenzi mama yako mkwe. Sasa hiki kitu yeye hakupendezwa nacho. Shansoma na kimeonekana hakijakaa katika picha nzuri.
Yeah.
Umeona bwana? Hiyo ndio sababu imefanya yeye leo hii ametutafuta sisi ili tuweze kumsaidia. Sasa hili swala hem tueleweshe limekaeje swala wewe kumtaka mama yako mkwe mpaka mnafikia situation hiyo, yani shida ni nini?
Sababu ana fikra tofauti.
Yaani umesikia mwanangu? Yaani ndio maana mwanzo nikasema kwamba mama yake ujao, yani nilivyosema mama yake ujao kwamba kaja kuharibu mahusiano ya mimi na mwanae. Umeona?
Ndio.
Sasa wewe umesikia, hebu just imagine.
Mama kweli mtoto wa kiume mimi nipo pale nyumbani. Wakunivalia kanga moja kweli, just imagine.
Mama sasa mbona sielewi hapa.
Yaani kuvalia kanga moja kivipi? Kwamba yani ukiwepo anavaa kanga moja na muda huo mke wako anakuwa wapi?
Oh. Oya, yani mimi mtoto wa kiume anajua sasa mtoto wa kiume uko pale. Mwanae anakuwa ametoka. Ananipitia mimi na kanga moja. Alafu kibaya zaidi ananitingisha makalio. Sasa mimi kama lile mama shepu kama lile mimi nafanya. Hata ungekuwa wewe blaza.
Ah, mzuri kwanza.
Nachoka mimi nachoka.
Unajua yani nacheka kama mazuri lakini jamani, unasikia?
Kwa sababu huenda mama yake anamvalia, anavaa kanga, anajua tu huyu ni kama mwanae.
Sikilize, nataka niseme hivi kwamba jamani, hii situation tunaweza tukaziona kama ni za kawaida, lakini hii kitu sio cha kawaida, sio kitu kidogo.
Sio cha kawaida, ya naelewa.
Unasoma kwa sababu huyu jamaa anazungumza kwamba mama yake mkwe, yani inawezekana umekaa kwa mfano sebleni, si ndio?
Yeah.
Yeye anapita na kanga moja.
Kanga moja yani anamaanisha nini?
Sasa wewe kwa mazingira yako unavyoelewa, je, kwa sababu yuko mazingira ya nyumbani, pengine amezoea kuvaa hivyo, ama unahisi kuna kitu unakihitaji?
Hamna, unajua hata kiuhalisia katika maisha ya kawaida. Sawa. Anaweza akaja yani kama ni mama mwenye heshima kweli. Ananiheshimu mimi kama mkwe wake. Kikawaida hata kama utaka kuvaa, sema mimi nikupishe, mimi natoka nje. Hiyo heshima ndio iliyopo. Lakini yani anakuja tu ghafla ghafla, yani kashalenga yani kwamba kuna kitu ukifanya.
Sasa sebleni
Ya sebleni na kanga moja kweli, afa ananinamia kabisa na inama. Kweli mimi mtoto wa kiume mimi mwenyewe naweza kukaza ndio unajua eh. Sometimes nakaza ila sometimes unajua na mimi mikazo inakuwa inapungua spidi.
Ila mwisho wa siku kumbuka ulishamtumia message mama mkwe kwamba message ya mapenzi. Mimi nimekuaje kuaje ukaanza kumtumia message za mapenzi.
kwamba badala ya kuona hizo situations za yeye kupita na kanga na nini, kwamba ndio wewe umeweza kumtumia message za mapenzi ukajiongeza ili ujue anataka nini ama imekuwaje?
Wewe ukajiongeza
Eh, lazima jiongeze blaza. Yaani hata watu wanakwambia mwanamke anakupenda asipokuambia angalia vitendo vyake jiongeze. Kwa hiyo mimi nikajiongeza.
kwa mama mkwe anakupenda.
Yaani ipo hivyo tu. Nikajiongeza fresh, mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Yeye wewe una mahusiano na mama mkwe kwenye simu ukiondokaga nje ya nyumbani.
Yaani wewe ukimtumiaga message huwa anakujibu hizo message zako ama mnawasiliana wewe na mama yako mkwe, yani kwamba anakujibu ama vipi?
Sisi zinajibiwa hivyo tu ndio hiyo.
Anajibu vipi sasa wewe unavyomuonyesha kumtaka? Kwamba anaonyesha ana support ama vipi?
Support ipo kwa sababu mimi sina mpima, kwa hiyo mimi nikaingia mazima, support lazima iwepo.
Da.
Baba.
Afu Zompa kuna kitu ambacho mimi nakiona kwa sababu huyu yeye hajakuta message yote ya juu. Kwa mama mkwe huyu ana tabia za kufuta message.
Hajakuta message yote ya juu.
Kwa kama wewe unajibu message afu huyu hajakuta message, mama mkwe huwa anafuta.
Kwa hiyo mwanangu unasema kwamba wewe una chat na bi mkubwa na anakujibu tu fresh.
Fresh kibamba ni hivyo.
Na ukirudi kama mna kilichotoka, kama mjaongea chochote, ukirudi nyumbani.
Hebu ngoja, pengine labda sisi kuna mengine hatuyajui. Eh bwana, mmeishia hapo hapo tu kwenye kuchati ama mshawahi kwenda hatua ya mbele zaidi kutukiachana na kuchati?
Ah, swali gumu sana.
Ah, yani mimi nataka tuzungumze kwamba kwa sababu sisi tuwe kiuhalisia, maana bidada ameona message kwamba wewe umemchatisha mama mkwe, lakini pengine inawezekana yeye ameona tu message, pengine kuna yaliyoendelea zaidi ya message, kwamba wewe na mama mkwe, je, kuna kitu kiliendelea?
Yaani tuongee tu uhalisia tu, tuwe tu sababu tuna solve hapa na matatizo. Yeah. Labda una mahusiano naye, mshaanza.
Yaani mimi kama umenichoka mimi, si uniambie tu, kwani msingizia mama yangu?
Maana sasa hivi
Sasa nikwambie nini wewe useme nini?
Hmm? Kwani msingizia mama yangu? Maana nakusikiliza muda wote.
Ah, yaani mimi nitaongea uongo.
Nakusikiliza muda wote.
In short, yani blaza, mimi nitaongea uongo au mimi nimelewa na nimelewa hapa, au mimi mtoto mdogo.
Wewe kama umechoka si unatakiwa umalizane na mimi bwana, mimi nimekuchoka, nataka kuachana na wewe. Au kuna kingine?
Afu hivi utakuwa unamtetea mama yako. Hivi unajua mama yako ni mtu aina gani?
Mimi mama yangu namjua, ndo maana alinizaa mpaka nimemleta kwako.
Wewe umjui vizuri mama yako, sasa mimi ndo namjua vizuri sasa kwa taarifa yako. Kama kaja kaja kaja.
Kwa baada ya kumchatisha unamtaka kimahusiano. Kwa hiyo sasa unataka kufanyaje? Unataka umuoe, unataka umfanyaje?
Au usikijua kwanza, usikijua nikwambia, mama yako mchawi. Yaani mama yako mchawi tena mwanga, anaoga na mchana kweupe. Kwa taarifa yako ndo ninapokuambia sasa. Wewe mtetea mama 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 ndo ujue sasa. Mama yako ni mchawi.
Mamangu mimi?
Ndio, mama yako mchawi. Tena mimi wa blaza mimi sometimes nakaa unakutana kaza kabisa mimi mwanaume lakini mikazo hamna yani sometimes mpaka mnajishangaa.
Hivi unajua kwamba unavuka mipaka?
sikia, sikia, no, sister,
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah, mimi sijavuka mipaka.
no, sikia, mimi sitaki mpigane, sikia,
Subiri kwanza, kaa.
Sijavuka mipaka.
no, no, sitaki mpigane.
Unamuita mamangu mchawi?
Sister,
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Huo ni ukweli.
sitaki mpigane, sitaki mpigane,
Ukweli wa wewe umemkuta
Subiri.
sitaki mpigane.
wapi?
Sikia, msipigane,
Hmm?
Subiri kwanza, usipigane bwana, kaa chini, kaa chini.
msipigane, nakuomba, nakuomba dadangu.
Wewe umemkuta wapi?
Kwa hiyo kuongea kwangu kweli ni kwamba ni mtu kama
Kwa wewe ni mwanga.
Yaani kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe?
mimi ni mwanga.
Wewe ni mwanga, umekutana naye ukiwanga naye sasa au?
Ah, Sio hivyo, anaonekana tu, yani kwamba anaonekana tu, unajua blaza, unajua mtu mchawi anajulikana.
Kwamba anakuloga au?
Yaani mimi inawezekana anapita na kanga. Oya.
Kwamba yani uchawi umekuja.
Sasa uchawi sio kanga.
Ah, sijamaanisha uchawi kanga.
Yaani kwamba
Yaani kuna ile unajikuta unajizuia lakini unashangaa unapelekwa. Unajizuia unapelekwa.
kwamba anakuvuta yani
Sasa kumbe.
Yaani mama yako mkwe anakuvuta kimahusiano kwa nguvu za giza.
Oho. Mimi sinakwambia.
Sema itakuwa mikazo umeshinda, ila sio kuhusu uchawi hapa. Uchawi mimi siamini.
Kwamba unahisi, ngoja nimuulize swali kwamba
Hem, kaa chini kwanza. Kaa chini tuongee.
Ah, yeye niambie mamangu ni mchawi.
Sasa nataka nijue katika kukuvuta kwamba ilishawahi kutokea labda akakuvuta akakuvuta ukajikuta huko chumbani ukawa baadaye huelewi umefikaje mpaka unasema yeye ni mchawi, ama yani anakuvuta vipi, ama imetokea situation gani?
Yaani ni ile tu, unajua kuna muda kuna nimekaa kwenye kochi hivi unaona. Akawa amekaa kwenye distance fulani hivi kama ya chumba, karibu na chumba. Kwa kuniangalia tu yule blaza, kaingia chumbani tu, mimi nashangaa mimi nipo nyuma. Namfuata. Yaani kwa sababu akili yangu kabisa. Kuja kufika chumbani kuja kushtuka kitandani, akili ndio ikarudi.
Kwa kwamba hiyo wewe,
Unaona kama Mungu tu yani.
lakini hamjafanya chochote.
Bahati nzuri yani sikufanya naye.
Hamjafanya chochote.
Sijafanya chochote.
No,
Ukanizalilisha.
Subiri.
bwana, hii sasa hizo sio hivi.
Sio ukanizalilisha.
Subiri kwanza.
Yaani unanizalilisha kabisa, yaani unanizalilisha.
Sikia, no, msipigane, sikia.
Na kusikiliza muda
Tufanye hivi.
No, sister, msipigane.
wote unamuita mamangu mchawi, mamangu mwanga, mamangu anakutaka.
Usipigane, usipigane, usipigane.
Why?
Sasa mama mimi nikaongea.
Usipigane bwana.
Sister,
Kaa.
Mamangu mimi mchawi.
Wananipiga eti.
Eh?
tuongee, tuzungumze swala.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi naongea ukweli afu
Tuongee.
Ukweli wa nini? Ukweli wa nini unaongea? Ukweli upi huo?
Msipigane.
Ukweli gani?
Kwa sasa unaona kwamba mimi sikuwezi au?
Na no, sikia, sikia.
Unaona mimi sikuwezi.
Sikia, no, sikia bana.
Hebu
Eh.
No.
sikiliza
Unaona mimi sikuwezi.
Msipigane, nisikilize.
Hii ananipigaje huyo?
Ah, sikia, sikia, huyu mwanamke wako mwanangu ni hadi pale, tusipigane.
Umeshaongea maneno
Tuzungumze.
Sasa
machafu.
Ah,
unanipigaje hata kwa ukweli?
Kuwa mstaarabu.
tuzungumze, tuzungumze. No.
Mstaarabu gani unaona kwa sababu gani? Kama ananisingoa mama yako mimi siseme.
Tuzungumze.
Useme kitu gani?
Wao anafeli ujue wewe.
Tuzungumze.
Wewe kama umtaki mamangu unatakiwa uniambie mimi.
Sawa.
Kama umtaki nyumbani
Wewe toka wewe just imagine toka tunakaa pale mama yako ajaje hakuna chochote kishatokea.
nikwambie kitu. Ah, sikiliza nikwambie. Pale mimi ni kwangu sio kwako. Wewe umenikuta mimi. Kunisaidia sio sababu.
Hata kama lakini mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Kunisaidia sio sababu. Wewe kunisaidia mimi kunilipia deni ambayo ulikuwa unadaiwa ndio inakuwa sababu.
Mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu. Mama akaja anakaribu kila kitu.
Sasa karibu kitu gani?
Wewe kwani hujiulizi? Kwani hujiulizi? Mbona tumeishi fresh tu.
Una roho ya kwa nini?
Sikia, hebu naomba tukae basi. Ili tupate mwafaka.
Tukae bwana chini. Tukae chini.
Ah, wewe unafeli tu.
Unamuita mamangu hafai, mamangu wewe.
Kwanza unaonekana mama yako pale kwenye nyumba tumekaa tu wawili tu wapenzi mimi na wewe.
Pale ni kwangu mimi.
Sasa tukitaka starehe tunafanyaje? Mama anafanya mama yupo kwenye kochi tukitaka kujinyama inakuwa
Pale ni kwangu. Kwani mama anakaa chumbani? Mama analala chumbani kwangu.
hata kama hali chumbani kwako lakini ni mtu mzima. Kwani usimtoe?
Mtu mzima. Mimi nakaa na mamangu. Wewe labda ndo utoke.
Sasa kama unaona kama mama yako na mimi ndo mama mimi sitaki kurudi nyumba.
Sasa sikia, sikia baba.
Ah?
Sikia mama.
Sasa uniambie unaondoka kimoja au ni unarudi?
Mimi sikia. Nisikilize. Nisikilize. Mimi mpaka sasa hivi yani nashindwa kujua situation yenu mimi naimaliza vipi.
Kwa mimi nimfukuza mamangu kwa sababu ya wewe au?
Umesoma? Na mimi nazungumzaje?
Sababu kuna mmoja hapo lazima akose, kuna mmoja lazima akose.
Kwa hiyo swala zima
Kama idha ujamaa anachotaka yeye mama yake aondoke pale nyumbani.
wewe unachokitaka yule mama aondoke. Na unasema kwamba hakuna mlichokifanya. Si ndio?
Yaani kama Mungu tu, lakini tukiendelea akiendelea kumweka na mimi nikiwa pale niliona kabisa hapa hii situation inayokuja mbeleni sio nzuri.
Isipokuwa
Kwa maana mimi nikaamua kuondoka.
kwamba unajikuta anakuvuta alafu unajikuta uko chumbani. Hii kitu inanichanganya.
Kwa hadi ukiwa nje ya nyumbani ukituma message unajikuta tu unatuma tu zile message.
Ah, yani sio kwenye message.
Eh.
Anapita pale, anajipitisha mara ya kwanza, anajipitisha mara ya pili kwa kanga moja, sawa.
Mm.
Anakaa distance ya mlango karibia na chumbani. Mimi nimekaa kwenye kochi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo anaponiangalia tu usoni yale macho. Mimi nikimwangalia hivi, tunaangaliana hivi na hivi, umeona?
Mm.
Baada ya dakika 2 naona tu akaondoka. Alivyoondoka na mimi nashangaa tu nanyanyuka, yani sio akili yangu. Unajua blaza, huku kuna akili yako alafu kuna kurogwa pia.
Naelewa eh.
Umeona?
Wewe sema wewe malaya ndo unakusumbua.
Yep.
Kwa mimi malaya.
Yep, mtalelogo ajui ajijui.
Umalaya ndio unakusumbua.
Mimi malaya.
Mtalelogo ajijui ujue.
Kwa hiyo mimi nikiongea kuhusu mama yangu na mimi malaya. Kwa hiyo sema muda wote kipindi cha nyuma mimi nilikuwa malaya sasa.
Kipindi cha nyuma kipi?
Kwa hiyo swala zima ni kwamba wewe unataka mama yako mkwe pale aondoke.
Kipi?
Eh, pale atoke tu yani.
Si ndio?
Kama hataki kutoka basi akana mama yake.
Dada yangu, hebu ngoja mimi nirudi kwako. Kwani
Da.
kwamba kuna uwezekano mama yako kuondoka?
Mimi kiujumla nilivyokuambia nilichokuwa. Mimi naona kama vile mahusiano yashakuwa jao. Bora nibaki peke yangu.
Yaani nataka nisemaje?
Siwezi kumtoa mama yangu kwenye maisha yangu.
Mbona mama yangu simleti? Kwani simpendi mama yangu hapo?
Kwani nimemkataza mamako?
Eh. Mbona simleti mama yangu?
Kwani mamako nimemkataza?
Hata kama nimlete pale unafikiri wataishije?
Wataishije?
Eh.
Naishi naye vizuri maana mamako ni mamangu.
Sisi tutaishije? Sisi tutaishije?
Kuishi vipi kwani?
Ah, so kama wapenzi, unajua sisi ni wapenzi, lazima tuwe na muda.
Mimi na wewe tunafanya nini? Ile nyumba ni kubwa, ile nyumba ni kubwa, ile nyumba ina vyumba vya wageni vipo.
Ndio maana mimi nazungumzaje? Nazungumza vipi?
Sasa kitu ambacho yeye anazungumza, mamangu amekuja kwa ajili ya sikukuu tu, sikukuu imeisha, alikuwa anijiandaa kuondoka, lakini ameshout sana.
Kwa hiyo swala lazima ni kwamba tu mama aondoke pale ndani, si ndio?
Eh, atoke tu kama anataka.
Siwezi kumtoa mamangu kwa sababu mamangu hata akiwa huko nyumbani, akiumwa mimi lazima atakuja nyumbani kwangu.
Ah, situation yao mara ngumu jamani.
Nitamuuguza mimi.
Situation nao ngumu. Jamaa anataka mama aondoke, mchumba anakwambia sitaki mama yangu hawezi kuondoka.
Sasa dada, kama kuna mama alikuwa amepanga kuondoka
Sasa hapo
Mamangu hawezi kuondoka, hawezi kuondoka tena kwa sababu ashanionyesha dalili ambazo sio, labda aondoke yeye.
lini?
Yaani niko radhi yeye ndo wewe ndo uachane na mimi, lakini sio mamangu ndo aachane na mimi.
Sasa unajua hawa wanawake. Yaani mtu anaambia sasa yake mchawi afa kama mimi niamini. Sawa, sio mbaya, wewe muamini kwa sababu mzazi wako, lakini mimi nakwambia ipo siku utakuja kujua. Yaani ipo siku utakuja kujionea mwenyewe. Usikute mwenyewe unaoga hujijui. Ameshasema mkali. Wewe kama huyu kama hataki mama yake atoke pale, kama vipi mimi sirudi. Kama vipi mama yake aondoke.
Mamangu aondoke, utaondoka wewe.
Ah, sawa. Sasa kama naondoka mimi, nataka hela zangu zote zilizopia madeni zinazitaka zile.
Yes, situation.
Wewe tena ishia hapo hapo.
Nini?
Ishia hapo hapo.
Ah, msikie huyu. Nataka hela zangu zote.
Ishia hapo hapo.
Sasa
Hela zako kivipi?
Oh. Yaani unataka kupandisha maruani, unataka kupandisha maruani hapo kwenye hela.
Wewe ulikuwa uli wewe, ulikuwa uli.
Kwenye hela. Oh, oh, nataka hela zangu.
Ulikuwa uli.
nasikia wanangu,
Wewe ulikuwa uli.
Hem jamani tulieni bwana. Tumaliza tu haya mambo, tumalize tu ya solve jamani.
tulieni hili jambo liishe, tushasoma. Tutulie
Wewe ulikuwa
Solve.
jambo liishe.
unafanya yote kwa kujifanya eti kwamba kisingizio ni kwa sababu umelipia deni. Nisije nikaongea vitu vingine.
Kwani hakuna uwezekano wa mama kuondoka?
Yapi uliofanya? Yapi?
Mamangu hawezi kuondoka.
Eti hamna uwezekano.
Basi mimi nataka hela zangu. Eh, bwana simple tu.
Tufanye tu ungwana.
Kwani mwanangu huwezi ukaishi na mama yako pale, mama mkwe nisi baada ya muda ataondoka tu, mambo yasiwe mengi.
Sasa anaondoka tu. Eh.
Ah, siwezi kuishi naye. Yaani unajua kama mama yake anataka kuishi pale.
Eh.
Yaani namwambia kabisa, nitakuja kumna kweli. Na video zenu nitarekodi nitamtumia.
Anaona video kama
Ndio hivyo kama kusikia.
Ah, sikia, no, no, bana, sikizeni.
subiri, subiri, subiri kwanza.
No, no,
Subiri kwanza, subiri kwanza,
Wewe.
ah, no, msipigane bana.
subiri.
Achini.
Ah, no, bana, wewe msipigane, no.
Subiri kwanza, subiri.
Sikia, acha, acha.
Hebu acheni hizo bwana, acheni hizo bwana.
Eh?
Acheni hizo bwana. Mambo gani mnaleta sasa hapa haya?
Sasa ndugu yangu mpaka mlio.
Anaongea kitu gani?
Hapo mwakonye mshamba tu, mimi na mshamba na mheshimu tu bure tu yale. Kwamba mwakonye mshamba tu malaya yule mchawi.
Kai.
Sasa mnapoelekea please heshima.
Nini kwani unataka nini? Njoo kama nakupigana haya njoo.
Sikia, sikia basi. No, no, sister, sister.
Unaniweza, unaniweza.
Sikia, mnapoelekea soko
Sister,
Unaniweza.
sikizeni.
Sasa unaniweza aje kama unaniweza?
acha bwana.
Unaniweza.
Eh?
Tafuteni mwafaka. Sasa mtaenda kuishi vipi
Unaniweza?
Unasemaje?
nyumbani?
Unaniweza?
Mnaenda kuishi vipi nyumbani kwa staili hii jamani?
Huyu mshamba huyu.
Wewe ndio mshamba, mmelipia umalaya wako ndio
Mimi namuelekeza baadaye na
Em sikizeni.
unaosababisha. Utakutoa wewe malaya nakwambia.
Tumalizeni hili jambo tujue.
wewe wewe mzamazisha kibaya ni mimi kitambo sana.
Yaishe tu.
Tujue tunalimaliza vipi hili dadangu, tunafanyaje yani?
Yaani mwenyewe masela yani kitambo sana usela ameshafanya.
Unasemaje?
Hii sasa tunalimaliza vipi?
Kama ulivyosikia wale vipi? Njoo kama unaweza njoo.
Sikia, sikia badi sikia.
Tulia bwana Badi bwana.
Asi aje kama anaweza.
Badi sikia. Mimi nataka sikia, mimi sitaki kelele, no.
Badi tulia bwana Badi bwana.
Anaweza mwacheni aje.
Hili jambo tunalimaliza vipi?
Badi tulia bwana.
Wao mwenye mshamba tu afe naambia mama yake mshamba tu.
Fanya hivyo bwana, fanya hivyo bwana.
Watu wa shamba.
Unasemaje?
Subiri, subiri, sister.
No, sister, sister, no, sister, no, no.
Subiri kwanza.
Unaita mshamba.
Subiri kwanza, subiri.
Acheni hizo, acheni hizo, no.
Wewe mshamba tu,
Acha bwana.
Unajua
mshamba.
Sawa, acha, sawa, sawa.
kuvumilia vya kutosha.
Acheni hizo.
Baki na mchawi, wao ndio wachawi.
Ondoka.
Ni baki
Mamangu mchawi.
Sister, no, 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 acheni hizo.
mchawi.
Mamangu ni mchawi.
Huyu mshamba huyu msilete kwenye kama hizi wanangu, mimi nawaambia mmezingua kinoma.
Zompa mwache aende, mwache aende Zompa, Zompa mwache aende, mwache aende Zompa. Mwache aende Zompa, mwache aende.
Yaani msilete.
Tufanye hivyo. Zompa mwache aende.
Msilete tena
Na kwangu usirudi mbwa wewe.
Poa basi, poa basi, baridi.
wewe mshamba tu unamwambia mama kwenye mshamba tu mchawi.
Baridi basi mwanangu. Sasa ndo situation gani hizi mnaleta?
Tulia.
Sasa ndo nini hivi mwanangu?
Rafiki yangu mshikaji anadharau kishenzi rafiki yangu. Sasa shit kama zile kumwambia mwanamke wako kweli? Njoo, njoo.
Nachoka, ni mambo gani sasa hapa?
Sasa shit kama zile unamwambia mwanamke wako ndugu yangu.
Ah, aisemi hapa ni sioni. Ah, yani kitu imekaa vibaya kinoma.
Dada yangu pole.
Sasa dadangu. Yaani huyu mwanaume mtihani, damu au mwanaume wako.
Ila jamaa mimi naona bora tumtafute wenyewe, tukae naye chini wenyewe. Au tumtafute mama mkwe bwana.
Yaani tatizo sister anasema kwamba huyu anataka mama yake mkwe aondoke. Sister anasema pale bi mkubwa kuondoka haiwezekani. Sasa ndo inakuwa yani
Yaani pale umesikia? Imani tujue kwa situation ya mama na ujamaa.
kwani huyu jamaa anavyosema sasa hivi si aishi anaishi wapi?
Tuwatafute.
Anajua huko anakoishi kwenye mambo ya umalaya wake huko anakoishi.
Kwa hiyo sasa hivi arudi kabisa.
Arudi. Na ni tangu siku ya kwanza mamangu alivyokuja ni kwamba harudi. Tangu siku ya kwanza.
Sasa hayo masuala ya kuchati chati na maana anakujaga mchana. Ha?
Anakuja wapi bwana, atafuta kisingizio kama anataka kuachana na mimi si aniache bwana, kwani lazima?
Ah.
Lazima. Kama anataka kuniacha mimi aniache.
Ah, ni hapo mnapo
Sasa anachosingizia ni mama, si mama anamtaka. Ngoja mama atakuja kusimulia.
kwa hiyo hapo mnapoishi hapo ni amekukuta wewe unaishi hapo.
Eh, Mimi ndo naishi hapo, ndo kwangu.
Sasa kama ndo hivyo, hata kama arudi kabisa bana mazingira yake mengine.
Eh, hapa before alikuwa anakaa bado karudi huko kwa alikuwa anakaa.
Ah, mwanangu hii swala tunalimalizaje mwana?
Ili swala mwanangu Zompa za tumtafute mama yake huyu.
Sasa tukisema mimi naona tukimshirikisha mama kama tunamkosea adabu.
Sisi tuna solve kwa sababu
Au labda tu kwa sababu yeye
sisi tu solve hizi. Sisi kazi yetu Zompa.
eti dadangu. Tunaweza kuongea na mama kuhusiana na hili swala.
Sisi kazi yetu Zompa. Sisi Eh.
Basi haina shida. Kama ndo hivyo
Tumuite mama.
Kuzungumza na mama yake mwanangu. Au vipi?
Yeah. Mama hata atachokiongea tumuite jamaa kwa mara ya pili, tumuombe.
Sasa huyu jamaa kwa jinsi anavyoonekana mwanangu ana adabu.
Ah, kwa mara ya pili.
Huyu
Huenda mama atakuwepo labda kidogo, labda kidogo ataona kuna kiaibu atakuona.
Anachokisema, msikia anachokiongea mwanangu.
Nimeshamsikia.
Atakuja kumtukana mama yake mkwe huyu juu.
Kaka, ima tupate ukweli, mama lazima awe hapo kwamba
Nakwambiaje kabisa haina shida, lakini ujue kabisa ujamaa anavyoongea, oh mama yako akiendelea kuwepo sijui na nini. Mimi nitakuja nipite naye atakuja kumtukana afu itakuja
Hiyo ni ghadhabu tu, mimi naona tu ni hasira tu, kana jamaa kaongea kwa ghadhabu.
Jamani, wewe tuone swali inaishaje kutokana na mazingira ya mshikaji hapa. Tayari ameshakuwa tight. Ila mimi nitajaribu kukaa karibu na ubi mkubwa nichukue details zake, na kama kutakuwa na uwezekano wa kuwakutanisha tena nitawaleteni mrejesho wake tuone hili jambo linaisha vipi jamani. Hii swala ni la moto.
Eh bwana, naitwa Stuart Zompa.
Vunja mwanangu.